Wanachama wa ushirika wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu CHAURU katika halmashauri ya Chalinze mkoa wa Pwani wametakiwa kuweka mashamba yao safi ili kuepukana na mifugo inayoingizwa katika skimu yao. Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama hicho mwaka 2021/2022 uliofanyika kata ya Vigwaza, Mwenyekiti Sadala Chacha amewahimiza wakulima kusafisha mashamba yao hususan ya mali mbichi ili kuzuia wimbi la mifugo linaloingia shambani hapo na kufanya uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji. Ameongeza kwa kufanya hivyo kutasaidia katika kukabiliana na kero za mifugo ambao wanaharibu miundo mbinu ya umwagiliaji na kufanya ushirika kulazimika kufanya ukarabati wa mara kwa mara. Aidha, akiongea katika shughuli hiyo, Mrajisi Msaidizi wa Ushirika mkoa wa Pwani ABILAHI MUTABAZI ameshangazwa na desturi ya wanachama kusafisha maeneo yao wakati kuna wenzao wanatafuta hata eneo dogo wafanye kilimo wanakosa. Aidha, amewataka waamke na kufikiria kulima mazao mengine hasa mbaazi kutokana na bei yake kuimarika.
Mkutano mkuu kwamba tatizo sasa la mifugo na wavamizi ifike sehemu ifike mwisho. Ametuelekeza tuwaandikie notisi wafugaji wote walioko ndani ya eneo la shirika, tuwape siku 14. Hawajachukua hatua, yeye sasa na vyombo vyake watakuja kufuata, na sisi tumwahidi kesho Jumatatu tunaandika barua tukishirikiana na mwenyekiti wa kijiji, afisa mtendaji. Tumeshafanya, lakini tufanye. Tumekuwa tunachukua hizo hatua, watu wanaondolewa, lakini hatusafishi. Mimi mwenyewe nimelima, jirani zangu pale wote hakuna hata mmoja aliyeendeleza, nimebaki poli. Na mimi kwangu sasa hivi ng'ombe wanaingia kila siku, ni kwa sababu pembezoni mwangu nani kuna hao watu. Sasa niwaombe, na hili japokuwa mrajisi naye atatusaidia hapa kidogo kwenye hili hapa, tusimunye maneno. Sisi bodi tukishirikiana na kamati ya maadili, azimio lishatoka, wale wote ambao walisafisha maeneo yao yachukuliwe, pewa tu wengine ambao wako tayari.
Yaani una shamba unagoma kulima, alafu likigaiwa kwa mwingine na kwenye unagoma. Sasa mimi niagize tu bodi kwamba kama lilikuwa ni azimio na limepitishwa kwenye mkutano mkuu na mkapeana muda, alafu watu hawataki kuendeleza, kwani mliogawa si nyie? Mnaoweza kubadilisha matumizi si nyie? Kwa sababu hajaliendeleza, na ndio chanzo cha watu wengine kusogea. Mimi nataka niwaambieni faida moja tu kwamba jitahidini, rekebisheni hayo maeneo, alafu tuone sasa hao wanaosogea ni wakina nani, si mnanielewa? Lakini kama eneo halijaendelezwa, mtu anajua hili ni kichaka, na ndio maana anasema hapa kwangu, kwa sababu si kichaka ambacho wamezoea kuleta mifugo. Lakini saizi kuna mazao mengine. Juzi tunasikia wenzetu wa Lindi na Mtwara wanafaidi mbaazi shilingi 2100 plus mbaazi. Sawa? Haya, mbaazi ina ugumu gani? Ukienda ukisafisha shamba lako ukaiweka hapo kwa
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.